Yote kwa yote nasema unaweza kawa ni majaribu au ni mapito, lakini sasa unakuta mapito gani haya yasiyoisha?
Mm. Yanajirudia.
Yanajirudia, yanajirudia.
Mm.
Nikatoka hapo, tumefukuzwa sasa mle ndani.
Mm. Mhm.
Nikapata eneo Ubungo Maziwa.
Mm. Fedha imeisha ipo.
Pesa bado mimi ninayo, ila iko kwenye vifaa.
Okay. Okay, sawa.
Nimenunua mzigo ambayo kwamba sina wasiwasi sana.
Sawa. Mm.
Alafu kwa sababu na ofisi nilionayo ile inahamishika, nina uwezo wa kwenda kuiweka sehemu yoyote ile na nikafanya biashara vizuri tu.
Mm. Okay, sawa. Okay. Mhm.
Ila tulichokuwa nimependa mimi mle ni mazingira na biashara. Ndani ya siku 3 niliona kwamba humu kweli kuna biashara.
Mm. Pako vizuri.
Tena biashara ni masaa 24.
Okay.
Mchana mtu mwingine, usiku mtu mwingine, masaa 24.
Sawa sawa.
Basi nilipata eneo la Ubungo Maziwa,
Mm.
nalo likawa upande wangu likawa ni zuri, kwa sababu pale nikawa mimi peke yangu.
Mm. Aha.
Imekwenda ile biashara ikaonekana pale kile kibanda ni kidogo.
Mm. Biashara ikakua.
Biashara ikaonekana pale kile kibanda ni kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nikamwomba mwenye lile eneo akasema jenga.
Mhm.
Kwa hiyo nikaanza ujenzi.
Mm.
Nikajenga sasa pale frame sasa kubwa.
Mm.
Lile banda nikalitoa.
Mm.
Wakati wanajenga banda liko pembeni. Biashara inaendelea.
Biashara inaendelea. Mm.
Walipomaliza ujenzi, mali ya umu ikahama, lile banda nikaliuza, pesa nikaiongezea kwenye mtaji, maisha yakaendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Ikaonekana kwamba inatakiwa niwe na msaidizi. Nilikuwa tangu nikiwa ndani mle nilikuwa nimeshapata, nilikuwa na binti moja.
Mm.
Lakini ipo biashara ipoongezeka, ikaonekana kwamba huyu mmoja hawezi, niongeze binti mwingine.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Kuna biashara ambazo zinalazimika umweke binti kutokana na kile kitu unachokiuza na mazingira ulionayo.
Mm. Mm. Okay, sawa. Kwa nini ulitumia mabinti kwenye biashara ya simu?
Wana mvuto na yani, kwanza inatakiwa uchukue mabinti ambao ni wazuri, ambaye atakiwa kwenye simu anapouza simu afanane na duka la simu.
Mm. Mm. Ah, warembo.
Umchukue mrembo ndo awe pale afanane ili uuze.
Ah. Kwa hiyo watu kama kina Mido hawafai. Eh.
Wanafaa, lakini
Eh.
unaweza ukatumia njia hiyo ili kuongeza mzunguko, kwa sababu kuna yani wanaume hata kama alikuwa hataki kununua ananunua.
Ah. Eh. Ah, kwa sababu ya ushawishi wa binti mrembo.
Ushawishi wa yule anataka, na hata kama anataka kununua simu ndogo ananunua simu kubwa, yani anajibana na kununua simu kubwa kwa ajili ya kuna mwanamke pale aonekane yuko vizuri.
Mm. Aonekane yuko vizuri, asionekane ni mchovu, ili iwe rahisi kupata mawasiliano.
Alafu hawaombi kupunguziwa akiwepo mwanamke, anaona ataaibika.
Mm. Ah. Okay. Mm.
Kwa hiyo ile nafasi kwangu mimi ilikuwa ni nzuri.
Kwa hiyo mabinti walikuwa warembo sana.
Walikuwa warembo tena sio kidogo.
Mm. Uliwatoa wapi? Mm.
Binti moja dadake
Mm.
nimezaa naye, kwa hiyo ni mzazi mwenzangu.
Okay. Okay. Shemeji yako alikuwa.
Alikuwa ni shemeji yangu.
Mhm.
Huyu mwingine
Mm.
nilimpata kwa kutumia tangazo, nilirusha kwenye WhatsApp nikampata.
Mm. Mm. Okay.
Yeye alikuwa anatokea Mwanza,
Mm.
akaja hapa. Kwanza alituma picha zake naye kwa majibu, akatuma elimu alionayo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kila kitu ilihusiana, vigezo vikakamilika.
Eh, vigezo. Mm. CV.
Na akaja na barua kutoka serikali ya mtaa, kwa hapa kulikuwa kuna ndugu yake.
Okay. Mhm.
Akaja na barua ya serikali za mtaa ambayo ni kithibitisho sehemu alipo tokea.
Tokea.
Kwa biashara ilikwenda vizuri sana.
Mm. Kati ya huu mwingine ndo ni wa Mbeya asili yake.
Huyu mwingine si asili yake Mbeya.
Shemeji.
Huyu shemeji asili yake ni Singida.
Ah, Singida.
Ndio.
Yule mwingine Mwanza.
Huyu mwingine anatokea Mwanza.
Kati ya Mwanza na wa Singida nani alikuwa mkali zaidi?
Wa Singida.
Wa Singida.
Hey.
White au alikuwa mweusi au katikati?
White sana.
Shape alikuwa nayo?
Yuko vizuri, yani ni kwamba hapo ofisini muda wote watu wamejaa.
Ah.
Muda wote watu wamejaa, utafikiri unauza vinywaji wakati mimi siuzi vinywaji.
Ah, okay. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Zuhura.
Zura uko wapi bwana siku hizi?
Yupo Temeke sasa hivi kashaolewa.
Ah, basi. Kwa heri bwana. Ehe.
Basi pia
Mm.
Malipo ya mshahara wa wale mabinti yanatoka kwenye kuchaji simu.
Mm. Wanakuja watu kuchaji simu.
Yaani ni kwamba kwenye kuchaji simu kwa siku moja, kuchaji simu peke yake
Mm. Mm. Yeah.
unapata shilingi 40,000, 35 kwa siku hii moja.
Kwa siku. Ah, moja. Mm.
300 300 ninachaji kwa shilingi 300.
Mm.
Lakini huo umati wa hizo simu
Nyingi.
ni simu nyingi sana, kwa sababu lile eneo ni eneo la stendi.
Mhm. Okay.
Watu wanaokuja kulala kwenye zile guest ni wengi.
Mm.
Eneo lile vijana wengi ambao wako maeneo hayo wana simu, lakini sehemu zile za kuchaji inakuwa ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo sehemu nilikuwa nimeweka mimi pale, nilikuwa na mzunguko mkubwa sana, uuzaji wa simu mpaka kwenda kuchaji.
Aha. Eh.
Kwa hiyo ile chaji tu peke yake inawalipa hawa nauli, chakula na mshahara.
Okay.
Ina maana upande wa mauzo yako wewe yanajitegemea tu kwamba ni mtaji tu unaendelea.
Mm. Sawa sawa.
Hali ile imekwenda ikafika sehemu,
Mm. Mm.
huyu Zula alikuwa na kitambulisho.
Zura.
Alikuwa na kitambulisho cha kazi cha ofisi yangu.
Mhm. Mm.
Mwenzie aliyekuja alikuwa hana kitambulisho.
Mhm.
Nikamwelekeza sehemu ya kwenda kutoa kitambulisho
Mm.
kwa kumwambia kwamba huyu atakupeleka hiyo sehemu ya kwenda kutoa kitambulisho
Mm.
cha unajua kitambulisho ni cha muhimu, linaweza likatokea lolote, ukiwa na kitambulisho ni rahisi sana.
Mm. Yeah, kweli.
Basi siku moja nimekwenda ofisini, wakati huo sasa hao watu mabinti wako pale wawili, nikawa mimi ofisini sishindi mara kwa mara kwenye ile duka, ninakuwa kwenye shughuli zangu zingine.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Siku moja nikapigiwa simu kwenda pale ofisini. Nilipofika pale, Zula akanieleza kwamba huyu ndiye alikuwa na shida na wewe, maana una kama siku mbili anahitaji kwenda kutoa kitambulisho, lakini ana siku mbili hujaonekana.
Mm. Mhm. Eh. Eh. Mhm. Ah, kuna wakati ulikuwa ufike ofisini.
Sikufika kama siku mbili.
Mm. Unaangalia?
Basi baada ya hapo nikwambia sasa tatizo liko ni wapi, wakati nimekuelekeza sehemu tunapotolea vitambulisho na utaratibu wa kutoa vitambulisho wewe unaufahamu.
Mhm. Mm. Mhm.
Akasema msikilize kwanza, yeye ana shida gani?
Mm. Mhm.
Akasema shida yake kubwa yeye sio kutoa kitambulisho.
Yeah.
Anataka kutoa kitambulisho, lakini ile picha ambayo ipo kwenye barua ya serikali za mtaa
Mm. Mm.
ndio tukaiskani atoe kitambulisho.
E, picha ile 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 ikaskaniwe tu, soft copy ingizwe huku ikae kwenye kitambulisho.
Ile picha iwe ile ile. Wakaiskani watoe kitambulisho.
Okay.
Ile picha ilikuwa kwanza alikuwa ile picha aliituma wakati anaweka kwenye nani, alikuwa amesuka nywele vizuri.
Mm. Amependeza.
Amependeza.
Kwa hataki kupiga mpya
Hataki kupiga mpya, anataka itumike ile.
kwa sababu ndio imemtoa vizuri.
Nikasema haina shida.
Mhm.
Basi nitakapokwenda nyumbani, kwa sababu nilikuwa nimeitunza ile kopi nyumbani, kesho nitakuja nayo.
Mm. Mhm.
Kweli siku ile ilikuwa imefuata,
Mm.
wakati nakuja nikasahau kuja na
Yeah. Hiyo copy ya yeah.
ile kopi. Tumekaa kama siku tatu.
Mm.
Zula akapatiwa na tatizo la kufiwa,
Mhm. Mhm.
akaondoka.
Mm.
Nikabaki mimi na yule binti.
Eh. Binti mbona umtaji sana jina lake? Kuna sababu? Eh, basi hamna shida usimtaje.
Alikuwa anaitwa Hadija.
Hadija.
Ndio.
Ehe.
Basi
Mm.
siku hiyo tukiwa wote tunashinda naye, ndio nikawa nimekumbuka mimi nikaja na nani
Mm. Mm.
na ile picha.
Yeah.
Lakini ilikuja picha kama picha, sikuja na barua yote.
Okay.
Barua nikaacha nyumbani, nikatoa tu picha, nikaja nayo huko.
Mm. Mhm.
Baada ya kufika nayo nikampa, mimi kabaki ofisini, yeye akaenda kutoa nani kitambulisho.
Mm. Yeah.
Alipotoa kitambulisho, aliporudi nikasahau kuchukua picha.
Mm. Mm.
Aliporudi tu mimi nikaondoka, nikamwacha yeye pale, mimi nikaondoka.
Okay. Mm.
Wakati naondoka kulikuwa kuna dharura imejitokeza.
Yeah. Mhm.
Kwa nikamwambia kwamba usiponiona fanya tu kama kawaida, ni kwamba kufungua saa 1,
Mm. Mm.
Saa 2:30 usiku pamefungwa.
Yeah.
Ila nikiwepo mimi mpaka saa 4 tunafikisha.
Okay.
Basi mimi nikawa nimekwenda kwenye dharura ambayo nilikuwa nimeipata. Nilikuwa nimetoka kidogo nje na hapa Dar es Salaam. Nimekwenda nimefanya shughuli zangu, nikawa nimerudi.
Yeah.
Wakati nimerudi sikuunganisha kwenda ofisini, nikawa nyumbani. Nikapigiwa simu na mtu namba siifahamu. Wakati huo napigiwa simu, ofisi ilikuwa tayari, nilikuwa nimeshaingia share. Kuna mtu ambaye nilikuwa nimeingia naye share, analeta vitu vyake kwenye ofisi yangu
Yeah.
Malikauli. Unapokuwa wewe umekiuza, unampa ile gharama mlikuwa mmeongea naye. Alafu kukatokea na sehemu ninapochukua simu, yule mama kaniconnect sehemu nyingine, nikawa nachukua laptop.
Okay.
Nazo ziko pale ofisini, naziuza pale ofisini.
Unauza.
Tena zilikuwa zinakwenda kwa maendelezo, kwa sababu mara nyingi laptop watu walikuwa wanawekeza.
Unawekeza.
Wanatoa pesa kwa kuwekeza.
Okay.
Nilipopigiwa ile simu namba naangalia mtu simfahamu. Yaani haina, imetoka haina jina. Nikapokea.
Yeah.
Akaniambia leo ni siku ya tatu. Ofisi yako imefungwa na sisi tuna simu zetu hapa.
Ah, okay.
Nikamwambia ni siku ya tatu, akaniambia ndio ni siku ya tatu ofisi imefungwa. Kabidi mimi kwa sababu nilikuwa tayari nipo hapa, ikabidi nitoke nyumbani kwa haraka niwahi ofisini ili nikafungue niwape wale simu zao, maana funguo za Zura nilikuwa nazo mimi.
Simu. Yeah.
Baada ya kufika pale kweli nikuta kuna watu wasiopungua kama 5 6 hivi. Lakini wengine walisubiri siku ya kwanza, siku ya pili au watatu, nafikiri sijui walihangaika wakapata namba zangu mimi. Na wote wana risiti za nani?
Wanacho ulichokiweka.
Kwa sababu usichukue simu ya mtu bila kukupa ile risiti, uonyeshe na tunaandika na aina ya simu.
Ni kama risiti. Ukija uoneshe. Yeah.
Unapewa simu yako. Nikafungua, nafungua ndani nakuta ofisi nyeupe.
Ofisi nyeupe.
Hakuna kitu.
Hey. Hata kimoja.
Vimebaki vitu vile ambavyo vya kijinga jinga, chaji,
Cover za simu.
cover za simu, redio za gari ambazo thamani yake ni ndogo.
Yeah.
Yaani vile vitu ambavyo vinavyobebeka kwa urahisi alafu vya thamani, amebeba vyote.
Nani alibeba?
Ina maana ni yule binti.
Hadija.
Na wakati huo simu yake inapigwa haipatikani. Niliishiwa nguvu. Nilikaa, nilifikiria, niliwaza sana, nilifika mbali. Unajua unaweza ukakaa sehemu unakata, kwanza unakata tamaa.
Ni kweli inafikaga hiyo wakati.
Hivi nahangaika kuhangaika kote kule, afu na leo unakuwa sina kitu. Baadaye kaja roho fulani kwamba yawezekana wakati na mimi naiba ndo nakomeshwa na mimi sasa. Yaani kwamba Mungu na mimi ananifidia.
Hapo si ulikuwa ushaokoka lakini.
Nimeokoka, lakini kwa yale yanayonitokea inafika sehemu lazima ufike sehemu inakuwa haivumiliki.
Eh. Ni kweli unakata tamaa.
Hata kama umeokoka haivumiliki. Nimehangaika nakimbiza abiria wawai magari, alafu leo mimi nakuwa sina tena kitu.
Asubuhi mabasi yanakukosa.
Yaani nianze upya. Nilikosa la kuongea.
Eh.
Wale watu walipoingia wakaangalia.
Uliwaita?
Si walikuwa wako nje wanasubiri simu zao. Mimi nimefungua mlango, sina wao wanaona, unakuta mimi nashangaa. Sina wao wakasogea. Kusogea niona anaondoka tu mmoja mmoja na karatasi yake. Walisamee. Unajua kusamee.
Yeah.
Ofisi walivyokuwa naifahamu. Alafu na vile walivyoiona. Hawakuongea chochote.
Okay.
Waliondoka tu kimya kimya. Kazi sasa kwa wale watu walionipa vitu Malikauli.
Ninakwenda, nitakwendaje? Nitawaeleza nini?
Mm.
Kitu kilichokuwa kimenisaidia,
Mm.
nilikuwa na kamera moja ndogo nilikuwa natembea nayo.
Mm. Yeah.
Sasa ile kamera nilikuwa napenda sana kupiga ofisi yangu, naipiga picha.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikaitoa ile kamera, ikabidi nipige.
Picha.
Nipige picha tukio jinsi lilivyokuwa.
Mm.
Nikajifunga tu mikanda moja kwa moja mpaka mjini kwa yule mama.
Mm.
Nikamweleza hali halisi.
Mhm.
Nikamwonyesha mpaka zile picha.
Mm.
Kama ni mwingine anaanza akajua picha hizi si unatengeneza tu, kwamba unatoa vitu unakuja unapiga picha, lakini kama mtu ana roho ya imani ambayo alikuamini na kile unachoongea ni kitu cha kweli, anakuelewa.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Alinielewa.
Mm.
Akatoka hapo akaenda kwa yule ambako alikokuwa ameniunganisha, mtu wa nani, wa laptop,
Mm. Mm.
na ilikuwa nzuri kama laptop zenyewe zilikuwa, alinipa laptop 6, 3 nimeuza, zimebaki 3.
Ah, sita. Okay.
Hizo ndo zikatembea.
Mhm.
Basi
Mm.
tunafanya nini? Cha kufanya hakuna.
Mm.
Mama alijaribu kunishauri kwamba vipi ukisema nikupe mzigo mwingine, nikamwambia usimamizi utakuwa mgumu, yani kwa hapa inatosha.
Mm. Mm.
Hapa siwezi kusema tu kwamba eti nipewe mzigo mwingine nifungue tena hapa hapa inatosha.
Mm.
Ndio na Mwenyezi Mungu ana makusudi fulani, mimi nalazimisha kuingia sehemu ambazo yeye hataki mimi niende huku, mimi nalazimisha kwenda huku. Hebu ngoja nitulie niangalie nini kinachoendelea.
Mhm. Mm. Hadija ulimtafuta?
Vituo vya polisi hizo lost report nimekaa nazo mpaka kafika sehemu zikawa zimepotea tu sasa.
Mm. Zimepotea zenyewe.
Yani kafika sehemu imepotea kwamba
Hadija wa Mwanza, uko wapi siku hizi bana? Unaharibia watu maisha. Sasa hivi sijui uko wapi.
na alitumia akili sana, kwa sababu kumtafuta mtu una barua ya serikali ya mtaa afu haina picha.
Na mm. Mm. Mm.
Yani alinizidi akili sana, kwa sababu barua ninayo ila haina picha.
Mm. Mm. Mm.
Picha nilitoa mimi mwenyewe nikamkabidhi
Mm. Mwaka gani ilikuwa? 2010 na wakati Hadija anakutumia zile CV zake mwanzo, hakuwahi kukutumia picha?
mwendo. Ndio picha kwenye WhatsApp zilikuwepo.
Ah, zilikuwepo. Na ukikutana naye leo sura unaitambua.
Yani namfahamu.
Unamfahamu?
Yani ukae na binti miezi 6 ushindwe kumfahamu, kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Ninamfahamu vizuri sana. Sio kwamba eti nikikutana naye simfahamu.
Mm.
Hata watu wengine wanamfahamu vizuri.
Mm.
Lakini kwa yaliyokuwa yametokea yalikuwa ni hayo.
Mm. Yeah. Hadija.
Nilifika sehemu nikakata tamaa kabisa kwamba hii sasa maana yake nini?
Mm. Mm.
Niliwaza sana, niliumia sana, lakini nikawa sina namna.
Mm. Mm. Kila unachokifanya
Kila ninachokifanya kikifika sehemu fulani
kinaishia katikati. Picha za Hadija mpaka leo unazo?
kinaishia katikati. Hapana.
Mm.
WhatsApp niliyokuwa nayo, email ya WhatsApp niliyokuwa nayo ndio hiyo email ambayo ipo, yani iko locked.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ndio.
Hadija amkuwahi kuwa mna chati Instagram, Facebook?
Hapana.
Mm.
Sijawahi kuwa naye katika mahusiano, yani kwamba kuongea kwa neno lolote lile ilikuwa haijawahi tokea.
Alikuwa white pia.
Hapana, yeye alikuwa ni mweusi.
Mweusi Msukuma.
Msukuma, ila ngozi yake ni ya kuteleza.
Ngao kama nyoka inateleza fulani hivi.
Ngozi ya kung'aa ndio.
Kifupi tunaweza tukamuita Hadija nyoka.
Si hadi nyoka.
Lakini tunaweza tusimlaumu sana, kwa sababu kama kila ambacho ulikuwa unakifanya kinapotea hewani, inawezekana hata wazee wa kazi ambao walikuwa na mikataba na wewe, ambao walikuwa wanakufuatilia usifanikishe mambo yako, inawezekana walimtumia yeye kwenye hili tukio kukukwamisha.
Ndio. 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 Hiyo ipo sahihi, inawezekana tena kwa asilimia kubwa, lakini unarudi tena kwamba
Mm. Mm.
kipindi nisiendi kwa waganga nikiwa nauza na biashara yangu, lakini nayo haikukaa, ilikufa.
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 Ulikuwa kipindi?
Nimefungua maduka zaidi ya mara 5 kwa kipindi cha awali, lakini yote yalikuwa yanakufa.
Mm. Mm. Itakuwa.
Yanaanza mwendelezo mzuri, lakini mwisho yanakufa.
Mm. Mm. Kabla hata hujaingia mikataba na ule mganga.
Kabla ya kuingia kwa yule mganga, nilipokuja kuingia kwa huyu na huyu mganga, hapo ndio balaa sasa ndio zimeongezeka kwa kasi ya ajabu.
Mm. Zikawa nyingi.
Zimekuwa tofauti hata ilivyokuwa na mwanzo.
Yeah.
Sasa hivi ndio imekuwa hatari zaidi.
Okay. Kwa baada ya hapo mambo yote yakaharibika.
Mambo yakaharibika.
Sasa kuna tukio moja hivi ambalo nafikiri umesahau kutuambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi pembeni ulikuwa umenielezea.
Ndio.
Kuna nyakati ambako uliingia kwenye biashara ya kuuza bangi,
Uuzaji wa bangi ndio.
ambako ulifanya hiyo biashara na kuna mbinu ambazo zilikuwa zinatumika ambazo hata leo watu wa usalama wakizisikia wanaweza zikawasaidia kipindi hiko.
Sawa sawa sawa. Ndio.
Ingawa hii story ilikuwa ni nyuma nyuma huko kabla ya baadhi ya matukio mengine.
Ni sahihi kabisa.
Tuelezee ilikuwaje na ulianzaje?
Oh, bangi ilikuwa hivi.
Mm. Kabla hatujaendelea na zile story zingine.
Kipindi nipo nimejiingiza na kujihusisha kwenye matukio ya wizi,
Mm.
unaweza ukawa kwenye ule mfumo ambao ukawa unatafutwa.
Mm.
Kile kipindi ambacho nakuwa natafutwa,
Mm.
mimi ndo naingia kwenye nani?
Mhm.
Kwenye uuzaji wa, na sikuingia tu kama kuingia kwenye kuuza bangi.
Mm.
Kulikuwa kuna kijana mmoja tulikuwa amenitoa Tanzania, tulikuwa tumekwenda Malawi kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa tuwe tuna kinga
Mm. Mm. Okay.
katika biashara wizi tunayokwenda kuifanya.
Mm.
Lakini wakati tunakwenda tukiwa safarini,
Mm.
wakati huo hatufuati njia za halali, tunapita boda za shortcut, njia ambazo si za halali.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Tukaanza kuona kwenye miji ya watu zimeanikwa bangi, yani wameanika nje Malawi.
Malawi huko. Mm.
Mimi nikawa nashangaa, ina maana hii huku haina haizuii?
Mhm.
Akasema huku hawazuii, huku ni kitu ambacho cha kawaida kabisa.
Mm. Mhm.
Na kuna kitu nilijifunza upande wa watu Malawi, ukiachia kufuata bangi, hiyo nitaielezea, lakini na tabia za wale watu tofauti kabisa na kwetu.
Mm. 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 Wana tabia gani?
Busara walizonazo wa Malawi huku tunaweza tukachukulia ni baadhi ya walokole ambao wanakuwa mlokole mguu ndani, mguu mwingine yuko nje.
Mm. Wahuni ila wanajiita walokole.
Wahuni wanajiita walokole.
Na hiyo ni wanawake na kwa wanaume.
Ni mchanganyiko kwa watu wote.
Yeah.
Ndio sawa na yani mtu anayeonekana kama huku ni mlokole kwa sura, lakini wale kwa vitendo, kwa Malawi kwa vitendo
Mm. Okay. Okay. Mm. Yaani ni pure wako hivyo.
ni wana hali fulani ambayo ya hekima kwenye maisha yao, na hata utaratibu wa nchi ya Malawi.
Mm. Okay. Mm.
Mfano,
Mm.
matukio mengi yalikuwa yanafanyika Malawi,
Mm.
waliokuwa na matukio yale wanayofanya ni watu wanaotoka Tanzania kwenda kule.
Okay.
Ina maana wao walikuwa wanaishi yale maisha ambayo ya kuona kila, yani cha mtu ni cha mtu, huwezi ukakiingilia.
Mm. Yeah.
Unakuta mfano hizi mashine ya kusaga na kukoboa inapigiwa tu nguzo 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 nne, inapigwa bati juu, inafungwa pale mashine kusaga na kukoboa, iko wazi, iko nje tu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Kwanza najiuliza, nani atachukua hii kitu cha namna ikiko hapa?
Mhm.
Atafunguaje zile boliti zake? Unajua zile mashine, yaani maboliti yale yanakwenda karibuni saizi 22, ni makubwa.
Eh, eh, eh. Makubwa. Mhm. Mhm.
Lakini Mtanzania anaichukua hiyo vizuri, na unaweza kwa watu watatu tu au wamekuja wawili, unajiuliza wamebebaje?
Yeah.
Lakini wamebeba, wameondoka nayo.
Wezi wa kibongo.
Wa Tanzania.
Mm.
Kwa ile hali ikafika sehemu ikabidi wabadilike.
Mhm.
Ulikuwa unaenda kwenye maduka yao, walikuwa wanaweka kinawekwa tukio, hawaweki nondo ndani.
Mm. Okay.
Anakuja Mtanzania, anakuja na glass cutter, anakata, anaingia, anafanya uhalifu, anaondoka.
Mm. Mhm.
Baadaye ndio wakaanza kubadilika taratibu.
Mm.
Yaani wanabadilika, wanajilinda.
Mm.
Mfumo ule wa kujilinda ni kujilinda kwenye mali zao, lakini roho zao bado wao roho zao ni tofauti na huku kwetu.
Okay. Wana roho nzuri.
Wana roho nzuri.
Mm.
Na ukikamatwa mwizi Malawi,
Mm.
ukapelekwa kituo cha polisi, wameji Wamethibitisha kabisa wewe ulikuwa ni mwizi, umekamatwa kwenye tukio, umeonekana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unapofika ni kupitiza mahakamani.
Mahakamani.
Ni mahakamani.
Aha.
Kwa sababu wakikuacha pale, polisi aliyekupokea ndiye anatakiwa akupe wewe gharama za akuhudumie kwenye chakula.
Mm. Ah, okay.
Serikali haina gharama za chakula mtu akiwa kituo cha polisi.
Mm.
Inabidi wewe uliyekaa naye
Mm.
umhudumie kwenye chakula.
Ah, okay. Kwa Tanzania utaratibu uko vipi ukilinganisha na hiyo?
Kwa kwanza Tanzania hakuna mahakama ambayo inafika saa mahakama ambayo saa 2 usiku inafanya kazi. Hiyo hakuna.
Huko hamna. Kule ipo
Kule mpaka saa 3 nafikiri mwisho.
usiku.
Usiku we saa 3.
Mhm.
Na 12 mahakama imefunguliwa asubuhi saa 12.
Mm.
Mahakamani ni wazi.
Mapema.
Mapema na kesi zinaendelea.
Mm.
Unapotoka mahakamani ni kwamba unapotoka mahakamani ni magereza umefungwa.
Mhm.
Sio mashauri kwamba sijui uchunguzi, sijui kitu kile.
Yeah.
Kama ulikutwa kwenye tukio kweli,
Na ushahidi ukawepo.
ushahidi unajulikana kabisa huu ni ushahidi.
Mm.
Kule hawana mfumo ya dhamana. Sijui labda kama kwa sasa hivi.
Mm.
Ukienda kumwekea mtu dhamana, yuko pale kituo cha polisi, ukaonekana wewe unakwenda kumwekea dhamana, unaunganishwa, mnakuwa wawili kwenye kesi.
Mm. Yeah. Okay.
Ulienda kumwekea dhamana, mnakuwa watu wawili kwenye ile kesi.
Wawili. Okay.
Mnapelekwa watu mahakamani watu wawili.
Mhm.
Kwa hiyo kama mahakamani kule utaenda kujitetea kwamba mimi nilikwenda kumwekea dhamana, utaenda kuachiwa pale, hiyo lakini mtakwenda mahakamani watu wawili.
Okay.
Ule utaratibu wao.
Mm.
Na unapofungwa hawafungi miaka mingi sana.
Mm.
Ila ukitoka huko ndani gerezani au hawibi tena.
Mm.
Unakaa kwenye mstari, yani ni kwamba mateso unaenda kuyapata kule ni mafunzo kwamba hapa inatakiwa kuheshimu cha mtu, sio kuwa na tamaa cha mtu.
Hauimbi tena. Mm. Mm. Okay. Discipline kubwa.
Wanatoa discipline kubwa sana.
Mm.
Na mfumo ule wa kipindi cha nyuma,
Mm.
kile ambacho hata huku kwetu kilikuwa kipindi cha kodi.
Mm.
Kodi huku kwetu huwezi mfumo uliokuwa unatumia Malawi kukamata kodi tofauti na huku kwetu.
Mm. Mhm.
Wanaokamata wako nyuma, waliokamatwa wako mbele.
Mm. Mm.
Ni kundi la watu wanakwenda labda ofisi fulani,
Yeah. Mm. Mhm.
anatokea mtu amewaona na yeye hajalipa kodi, na anajua kabisa kwamba lile ni kundi la watu ambao hawajalipa kodi na mimi kodi sina.
Mm. Kodi. Mm.
Malawi anasimama mpaka na wale wanafika, anaungana na wale
Akimbie.
wanaokimbia. Ukiona mtu kakimbia, wanajua ni Mtanzania na hawana shida naye. Wakiona amekimbia tu wanajua ni Mtanzania, ila wale hawakimbii.
Eh. Ah. Okay.
Kama na tayari alishalipia, wanapofika wale wanakagua, anaendelea na safari yake.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Basi hivyo basi, baada ya kuzijua zile tabia za watu wa Malawi,
Mm. Ushaungana na kijana huyo?
na yote nilienda kuyapata nikiwa sasa tukiwa kule.
Mm. Mhm.
Tulikwenda kwa ajili ya swala la kinga, lakini baadaye mimi nikaipenda ile biashara kwamba hapa nianze kuchukua mzigo huku naleta Tanzania.
Mm. Mm.
Na nilianza majaribio kuanzia siku ile ya kwanza, lakini nilibeba kidogo kwa ajili ya kuangalia kwamba itawezekana.
Okay. Mm.
Nilipochukua mzigo kidogo,
Mm.
nimefuata kitu kingine,
Mhm.
nimerudi na kitu kingine nilichorudi nacho nikaona kinalipa kuliko kuendelea na kazi ya wizi.
Ah.
Kwa hiyo thamani ilikuwa ni kubwa kuliko kuendelea na uwizi.
Kilikuwa na thamani kubwa.
Kwa hiyo nikawaambia rafiki zangu, endeleeni, mimi ngoja niendelee na hii biashara.
Mm. Okay.
Kwa kuwa nilikuwa na pesa kidogo, nikaanza ile biashara.
Mm. Mhm.
Ile biashara nilipokwenda kwa mara ya pili sasa, nilikuwa nimekwenda nimejipanga.
Mm. Mhm. Mara ya kwanza mlichukuaje?
Nilichukua tu kwenye begi tu kama begi la kawaida.
Eh. Mhm.
Na hatukuziweka kwenye ule ulinzi mkubwa sana kwa sababu sikuwa na mzigo mkubwa.
Okay.
Ila mara ya pili nilikwenda sasa nimejiandaa.
Mm. Mhm.
Na ni namna gani nitatoa mzigo kule, ni namna gani nitatoa, sababu mzigo nilikuwa natoa ni mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kuuzia Mbeya.
Ah, okay.
Inatakiwa niulete Dar es Salaam ambapo ili niuze kwa haraka.
Mm.
Ninapotoa Malawi yule mzigo, ninakwenda kule nikiwa na ndoo hizi, ndoo za lita 20 hizi zinazowekea hizi ndoo za mafuta za lita 20.
Mm. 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 Mhm.